Kila mtoto iko mbali na familia yake. Mama nikawachwa peke yake. Na hakuna kitu ukiambia mtoto akakwambia, mama nina shida ya shule. Poa tu. Ninakula nini? Ni Mungu tu anapatia mimi chakula.
Kuna wazee katikati yetu ambao hawawezi wakafanya kazi yoyote, hata kujitafutia chakula siku moja hawezi.
Ni karne ya 21, lakini simulizi hizi utadhani ulimwengu upo katika karne ya 19. Ulimwengu wa sasa mwaka 2023, mambo ni yale yale. Wakongwe waliosalia katika mitaa ya mabanda wamebeba mzigo tena mgumu, yaani kazi ni kuwatafutia pamoja na kuwalea wajukuu katika hali ya kuchuchumaa, ndio wasonge hatua kwa hatua.
Kukula yetu ni siba. Siwezi enda niandikwe mahali nifanye ni wapi, hakuna mahali ya kuona kitu ya kukula. Ni kumangamanga tikakaa bure. Kwa siku ya kukula, siku ya kulala. Na wala wasukuu wa mama yao makatoloka, nikawachua watoto. Watoto iko nayo, watoto iko na shule. Nikasema ala, hii watoto ni wache. Nikaona ni mbaya kwa serikali, nitafungwa. Nitafanya nini?
Kila mmoja amebebeshwa mzigo wa kuwalea wajukuu wao zaidi ya watatu.
Na hao wengine hawako kwa kazi, ni mimi tu na wanatarajia kukula.
Katika miaka ya hapo nyuma, wakati soko ya Kenani ikijengwa, walilazimika kuhama na hapa ndiko walipata makazi, Kimongo, kilomita 1 hivi kutoka Kenani. Na kila wakati wanapoitisha msaada kutoka kwa wana wao, wanaelezwa pia wao wana majukumu, anavyofafanua Agnes Wambua.
Siwezi enda niandikwe mahali nifanye ni wapi, hakuna mahali ya kuona kitu ya kukula. Ni kumangamanga tikakaa bure. Kwa siku ya kukula, siku ya kulala. Na wala wasukuu wa mama yao makatoloka, nikawachua watoto.
Kama Agnes, kwake Esther Mbolu aliye na umri wa miaka 89, mambo ni tofauti. Mjukuu wake Christine Munyiva anaugua maradhi ya kifafa, hali ambayo imemfanya kuwa mlemavu. Christine mnamo mwaka 2019 akiwa katika shughuli za upishi alizirai na kuanguka karibu na meko, na kwa bahati mbaya mkono wake wa kulia ulipata majeraha mabaya ya moto.
Hii ingine ni maji tu ilinimwagikia mawe ikakatika, maji ikanifikia kwa mguu, si kuanguka kama hii mkono. Nakaanga na shosho hapa. Na mtu akiingia hapa kwa nyumba, mtu akishika kitu ya shosho. Sasa nikimwambia usishike hizo vitu za shosho, mtu ananipigia mdomo vibaya. Mimi anasema nisimletee ile wazimu, na mimi si mwenda wazimu.
Nyanyake anasema kutokana na hali hii na upendo alionao kwa mjukuu wake, hatosita kumshughulikia licha ya kwamba katika umri wake wa miaka 89 hana pato lolote.
Nampenda na anipenda, aninipenda.
Jiraniye Penina Nduku, mjane, anapambana kuwalea wajukuu wake watatu baada ya mwanawe aliye na ugonjwa wa kiakili kutundikwa mimba na watu wasiojulikana.
Na ninapatanga sita kumtafuta sababu ataenda na wanaume alale alete watoto. Sasa sitaweza kuwalea. Unaona, watakuwa wengi na sitaweza kufanya nini kuwalea, na sina mtu wa kunisaidia watoto. Na watoto wangu ni sita wote na hawana kazi.
Kwa umri wake wa miaka 60, Penina anasema ameshindwa kumudu gharama matibabu ya mwanawe, dawa zikiwa ghali mno.
Kwa mzuri kidogo, nataka tu mnisaidie huyu mtoto apatake mandawa, sababu hiyo ndawa inatoka pesa mingi, 800 kila mwezi.
Regina Mwongeli pia mwenye umri wa miaka 86 ambaye hakujaliwa kupata mtoto ameishi mpweke maishani mwake. Ninapowasili kwake, Regina ni mwingi wa furaha baada ya kupewa chakula cha msaada kutoka kwa shirika la Recovery Mission for Life.
Haya hawa bananunua, sijui jina yao. Nikipata ninasona 20 ninapeleka.
Hebu fikiria binadamu kuishi katika makazi haya kwa zaidi ya miaka 6. Ameishi hapa Regina kabla mfadhili kujitokeza angalau kumjengea nyumba hii.
Ninalala ile kachumba iko pande hii.
Anajishughulisha na kazi ya kushona kamba na kuziuza. Kwa siku yeye huuza kamba mbili tu, moja kwa shilingi 20, angalau apate mkate wa siku.
Ninashona hivi, ninaenda kununua, ninaenda kuuza. Ikikataa Ninarudisha.
Kulingana na mzee wa kijiji hapa Felix Mulwa, zaidi ya nyumba 5,000 zipo hapa. Idadi ya watu walio hapa inatosha kujenga shule na afisi zingine za serikali ili kuwarahisishia huduma, lakini kwake ni kama wamesahaulika.
Serikali haijatuangazia. Ingekuwa ni vizuri serikali kupitia kwa local administration wangejua zile shida ziko hapa kwa hii kijiji, waweze kusaidia walemavu tulio nao mahali hapa, wazee wale wako mahali hapa, ili kuwatafutia hata kama ni chakula, mpango wa madawa, hivyo ingekuwa vizuri.
Nazungumza naye Collins Obonyo ambaye anaongoza shirika la Recovery Mission kujua ni kwa nini kina mama wakongwe wa kijiji hiki wanaendelea kutanga na njia ilhali umri wao umesonga.
Na wanaishi kwenye slums ambazo za nyasi, hakuna maji na watu ni wengi. Kwa hii kijiji hakuna mahali watu wanatoa kazi, wanapata kazi, hakuna mahali wanalima. Sasa wanategemea tu msaada.
Wakati wa kunakili taarifa hii, wazee hao bado hawakuwa wamepokea pesa za Inua Jamii. Ombi lao ni kuwa mgao uongezwe ndiposa waweze kuwalea wajukuu wao na hata kukimu madawa kwa wajukuu wao wanaougua. Ndivyo hali ilivyo kijijini Kimongo, kaunti ya Machakos. Taswira hii ni mfano tu wa makovu wanayopitia wakongwe katika kupambana na hali ya maisha. Mui huwa mwema ndio matumaini ya wakongwe hawa, iwapo tu jamii kwa jumla itazingatia kwa makini sera zinazowalenga ili kuwawezesha kuishi maisha bora na salama. Nikiripotia K24 Weekend, mimi Electin Odera.
Leke ube ni.